Matatizo nilikuja kuyapata upande wa pili baada nishabinjuka nyenge kati ya South Africa na Zimbabwe Beitbridge. Baada ya kubinjuka nyenge, nilipoingia ubazi wa pili nilijikuta sina senti 5.
Mzigo wote umekaa.
Ila hela nilikupo nayo wakati natoka Bongo, kwanza nilipandisha. Wakati natoka Bongo mpaka nafika Kapilimposhi nilikuwa nimepandisha.
Yaani hapo tu.
Nilikuwa nimepandisha. Yaani kupandisha kwamba nilivyokuwa Bongo nilichange hela zangu kutoka shilingi kwenda kwenye randi. Kwa hiyo nikawa na pesa kadhaa ambazo ilikuwa kama randi 1500.
Ndicho hela nyingi sana.
Ilikuwa hela nyingi. Kwa hiyo baada ya kusikia kama uko mbele kuna ushenzi unaweza ukakabwa ukachukuliwa hela yako ukaingia South Africa mtupu hivi na hivi, mimi nikapandisha ile hela. Kupandisha unakuwa unakwenda chooni, ile hela unaingiza sehemu za siri.
Kupandisha mzee.
Kwa sababu ulikuwa huwezi kuweka hela mfukoni, kwa sababu ukiweka hela mfukoni watu wanakupekua kila sehemu yani. Unaweza kaingia ukapoteza kila kitu yani. Lakini mtu anapokupekua mifukoni kila kitu, anapokukuta una